Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Na tuanze sasa ibada hii takatifu katika jina lake Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Zaburi ya kwanza. Zaburi mlango wa kwanza. Tutasoma Zaburi ya kwanza kwa kupokezana. Zaburi mlango wa kwanza tutasoma kwa kupokezana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Bali sheria ya Bwana huipendayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen. Tukae.
Tusikie somo la pili kutoka kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 10 hadi mstari ule wa 12. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 10 hadi mstari ule wa 12. Naomba niwatangulie kulisoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, ya kwamba tupendane sisi kwa sisi. Si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamua ndugu yake. Naye alimua kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Hili ndilo neno la Mungu.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, ni kazi bure. Nijapokuwa na imani kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, Usiimbe kwa mazoea, imba ukimaanisha kwamba itanena mema katika maisha yako, itanena yaliyo mema katika biashara yako, itanena yaliyo mema katika kila hatua ya maisha yako. Hebu siku ya leo, tamani utoke na kitu, tamani utoke na kitu. Haleluya. Oh. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Mwokozi inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Mwokozi inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yako Bwana inanena mema. One more time. Damu ya Yesu inanena mema. Damu yako Bwana inanena mema. Damu inanena mema.
Asante Bwana wa majeshi kwa kutupa neema ya kukusanyika kwa jina lako Yesu Kristo. Karibu tufundishe, karibu tuelekeze, karibu tuwezeshe katika nguvu ya jina lako Yesu Kristo. Karibu tufundishe katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwaminifu. Yes, Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Mungu, nifundishe tena siku ya leo. Mungu wetu mwaminifu, karibu tufundishe. Hatuwezi tukalisikia neno lako hata siku moja kwa nguvu zetu. Yesu ulisema kwamba walio wa kwako watakusikia.
Mungu, kwa neema yako na kwa damu yako tumenunuliwa, na kama tumefanyika mali yako na viungo katika mwili wako. Mungu tusaidie tusikie neno lako, tulisikie neno lako takatifu, lituponye, litufariji, litutie nguvu katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu yako inayonena mema ituhatamie hapa na tunanyunyiza kwenye mioyo yetu, kama ulivyomsaidia yule mwanamke anaitwa Lydia, moyo wake kufunguka na kuhifadhi mafundisho ya mitume. Roho wa Bwana, karibu mguse kila dada ambaye amepata neema ya kuingia katika ibada hii. Karibu mguse kila baba ambaye amepata neema ya kuingia katika ibada hii. Tusiingie kwa hasara mahali walipokusanyika wawili watatu kwa jina lako, huko hapo kwa ajili ya kuwafundisha na kuwafunulia mambo magumu yasiyoweza kujulikana katika hali ya damu na nyama, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Mungu tufariji, karibu tutie nguvu, karibu uamshe kiu ya kukutafuta na kukutumikia katika Kristo Yesu. Mungu unayestahili sifa na utukufu, katika Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10. Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 10 mstari wa 14 mpaka mstari wa 22. Jitahidi kufungua Biblia. Tuko hapa, tuko kanisani hapa na hapa sio misioni. Kwa hiyo jaribu kufungua Biblia, iwe kwenye simu, iwe ni hard copy. Fungua Biblia. Kwa kumheshimu Mungu tulisome neno lake. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 22. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili. Lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikiacho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili. Wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Amen. Tukae. Mungu asifiwe. Sikuwa nimepata nafasi ya kutoa matangazo baadhi, naomba nitumie muda huu. Haleluya, watoto wa Mungu. Na ninaomba mniwekee hicho kiti pale, nitahubiri pale. Nataka kuwa karibu na wewe nijue kama umekuja na Biblia na kalamu na notebook, mahali pa kuandika mafundisho unayopata. Bwana Yesu asifiwe. Beba kile. Na jambo la kwanza ni wapongeze wana wa Wasso. Hongereni sana kwa kuingia kwenye ibada. Mungu akubariki sana. Katika kuwapongeza, nimeona ofisi, mabadiliko makubwa kwenye eneo la ofisi. Najua imegharimu hela nyingi. Hongereni kwa kujitoa na kumtumikia Bwana, wanaume kwa wanawake. Mungu aendelee kuwatia nguvu, mfanye kazi ya Bwana. Lakini pia nimeona sasa kazi nzuri inayokuja. Naona ile ndoto yangu inatimia ya kuwa na jengo kubwa la kisasa linalosadifu kwamba wanaomtumikia Mungu hapa kweli wana Wana kiu ya kumtumikia Mungu na wameweka vizuri, na mimi naamini siku moja hichi kinachoonekana hapa kitakuwa halisi. Kwa hiyo nimefurahi kuona. Good, ni nzuri sana. Nataka sasa niwalete watu wengine waone, wawe na kiu ya kuwa na jengo la ibada kubwa. Sina giza tena ila mwanga pia kwa Yesu Mwokozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe Mungu. Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu yeye yuna. Haleluya. Unapokuwa kwenye ibada kama hizi, tafadhali sana ufurahi. Usikae kama ni ibada ambayo mwisho wake ni kung'olewa meno. Tafadhali uwe na amani katika Kristo Yesu. Nawapenda wana wa Wasso, watu wangu wa nguvu. Mungu azidi kuwabariki. Na mimi nataka tushiriki neno kidogo na kichwa kinachosema, maana nataka tuangazie habari ya meza ya Bwana, kwa sababu kuna kitu ambacho kinatakiwa kikumbukwe kama sio kujulikana kwa upya. Na ninaona kama tunafika mahali ambapo chakula cha Bwana ama meza, kushiriki meza ya Bwana, sakramenti ya meza ya Bwana imefika mahali inakuwa mazoea. Kwa hiyo hata ukitangaziwa kwamba wiki ijayo tutashiriki, unakosa uzingatifu moyoni mwako, na inaweza ikawa nyepesi sana, kwepesi sana kwenye ufahamu wako kiasi na kwamba unakosa manufaa. Unaweza ukakosa manufaa kwenye meza ya Bwana. Mimi nikikupa ushuhuda ya meza ya Bwana ilivyonisaidia kwenye maisha yangu, ni muda hamna, lakini ningepata nafasi kukupa ushuhuda jinsi ambavyo meza ya Bwana, kushiriki kwenye meza ya Bwana ilivyowasaidia watu, na hata mimi mwenyewe nina ushuhuda. Lakini ni baada ya kujua nini maana ya kushiriki meza ya Bwana kwa jinsi ya rohoni. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tuna kichwa kinachosema nguvu iliyoko katika mwili na damu ya Yesu. Unaweza kama unaandika andika bro, najua una notebook unaweza andika nguvu iliyoko katika mwili na damu ya Yesu. Kuna watu ambao nikiwatazama hapa mimi naona tu kwamba watasubiri sana. Nguvu iliyoko katika mwili na damu ya Yesu. Nguvu iliyoko katika mwili na damu ya Yesu. Na Mungu akusaidie kuelewa haraka, maana nitakwenda upesi ili tupishe ibada ya pili. Nilisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 14 mpaka 22. Paulo alikuwa anazungumza habari ya ushiriki, lakini ushiriki ambao unahusisha kwenye meza ambao Paulo anasema meza ya mashetani, ibada ya sanamu, lakini wakati huo akagusia habari ya ushirika kwa upande wa Mungu wetu tunayemtumikia, kwa maana ya meza ya Bwana. Kwa hiyo nataka ujue mambo yafuatayo. Kuna mambo kama angalau matatu na vipengele vyake. Jambo la kwanza la kufahamu ni kwamba na ufahamu na ufahamu na ufahamu, ili kwa siku ya leo uwe na ushuhuda kuhusu meza ya Bwana tunayokwenda kushiriki.
Kama wengine walivyokuwa na ushuhuda, na wewe uwe na ushuhuda. Amen. Ninataka niondoe hali ya mazoea ya kushiriki meza ya Bwana, na itakusaidia ujue pia unaposikia matangazo watu wajiandae, ujue nini kilichoko nyuma ya meza ya Bwana mpaka tujiandae. Alafu pia ili ujue ya kwamba kama ustahili ukae mbali, kwa sababu hata na hivyo hii nitaomba sana. Kwa hiyo ukae mbali kama ikuhusu, kwa sababu kanisa limeweka utaratibu wake. Na ndio maana meza ya Bwana mara nyingi sana hushirikishwa na wachungaji. Ni jambo nyeti sana ndani ya kanisa na mwili wa Kristo. Lakini si tu kwamba si kwamba unachukiwa, kwamba wakati mwingine unashauriwa usishiriki, lakini inahitajika maandalizi kama kanisa liliweka utaratibu. Taratibu utakao kusaidia ili usipata hasara. Kwa sababu baadaye tutaona kanisa la Korinto walishiriki kwa hasara. Walipata hasara. Wakati wengine wanapata faida, lakini wengine walipata hasara. Sasa lengo la somo la leo pia limsaidie mtu asije kwenye meza ya Bwana wakati wowote casually, yaani ni mradi bila kuzingatia anachokwenda kukifanya. Mungu atusaidie. Na tutafanya maombi hapa baadaye, na Mungu atusaidie. Kwenye chakula kuna nguvu ya mauti, kwenye chakula cha Bwana. Na si chakula cha Bwana tu, chakula chochote kinachohusiana na ibada. Kwenye chakula kuna nguvu ya mauti na uzima, kutegemea mpaji wa chakula husika. Kutegemea mpaji wa chakula husika. Mimi nazungumza chakula ambacho kinashirikishwa kiibada. Kinashirikishwa kiibada. Kwa hiyo kwenye chakula kuna nguvu ya mauti ama uzima kwa kutegemea mpaji wa chakula husika. Kama ni Mungu anayeishi ndiye anayekushirikisha hicho chakula cha kwake, ndani yake kuna uzima. Lakini wakati mwingine pamoja na kwamba ni chakula cha Bwana Mungu wetu tunayemtumikia, mwili wa Kristo na damu yake Kristo Yesu, unaweza pia ukajikuta kwamba kuna hasara ndani yake. Lakini ukienda kwa miungu mingine kushiriki chakula cha Bwana kiibada, ndani ya hicho chakula pia kuna nguvu ya mauti kabisa, kuna nguvu ya mauti. Kwa hiyo uwe makini sana, kuna nguvu ya mauti kwenye vyakula vinavyoshirikishwa kwa kuhusianisha na ibada. Ukishaona kuna vipengele vyovyote vya kiibada, vya kiimani ndani ya kushiriki chakula mahali, tafadhali kaa mbali. Kaa mbali, kwa sababu ina nguvu ya kukuharibu kiwango cha kutisha ndani yako. Na baadaye tutaona uharibifu wa chakula kinacholiwa kwa miungu inaweza ikakuharibu kiasi na kwamba uharibifu wake unakaa kwenye vinasaba, kiasi na kwamba inatoka kwenye kizazi kimoja mpaka kwenye kizazi kingine. Asa muda ndio hamna, tungefundishana vizuri kwa kuangazia kwenye maandiko matakatifu. Kwa hiyo ujue kabisa kwenye chakula kuna nguvu ya mauti, lakini kuna nguvu ya uzima, kutegemea mpaji, nani anayetoa hicho chakula. Kama ni Mungu wetu sawa, kama ni miungu mingine ni hatari. Lakini hata kwa upande wa Mungu wetu unaweza kuja kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo na ukapata hasara kuliko faida. Ndio maana tunawafundisha kwanza watu. Naona kwa mfano kipaimara, ile siku wanapewa kipaimara, huduma ya kipaimara ndio mara ya kwanza wanashiriki. Kwa nini wasishiriki kabla ya hapo? Kwa sababu unahitaji fundisho kuhusu mwili na damu ya Yesu ili washiriki kwa uelewa, wasishiriki sio makande. Makande hahitaji elimu, we fungua mdomo weka. Lakini kuhusu mwili na damu ya Yesu Kristo inahitajika, kwa sababu ni jambo la kiimani. Kwa hiyo imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa muhimu watu watengenezewe imani, uelewa nini kilichoko kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa tuangalie kile kitabu cha Mwanzo 2:16. Labda ni wakati tunafungua Mwanzo 2, kitabu cha Mwanzo 2:16 mpaka 17, naomba tukumbuke tulikufa kwa chakula, tukahuishwa kwa chakula. Angalia, tulidanja Wale wasiojua kudanja, wale wazao zamani, ni kufa. Tulidanja kwa chakula na tukafufuliwa kwa chakula. Ilo ujue kabisa, ukumbuke haraka. Kilichommaliza mwanadamu na kumtenga na Mungu ni chakula. Na kilichomrudisha mwanadamu kwa Mungu, kumhuisha, ni chakula. Haleluya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo usichukulie poa. Mwanzo 2 mstari wa 16. Twende haraka. Mwanzo 2:16. Nataka kuanzia sasa hivi ukishiriki, aise ushiriki kwa faida kama mimi nilivyowahi kushiriki kwa faida kubwa sana. Nilikuwa nashiriki tumbo, yani ufungue mdomo kama mdapo, weka nenda. Lakini sasa hapana tena. Hapana tena. Mungu asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa kuna kitu kika hapa ambacho sina muda kufundisha. Kwa nini haya matunda yalimuua Adam na kizazi chake? Mungu atusaidie. Lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe tu kwamba mauti iliingilia kwenye chakula, lakini uzima uliingilia kwenye nini? Chakula. Kwenye bustani wa Eden kulikuwa na mti wa mema na mabaya, lakini kulikuwa na mti unaoitwa mti wa uzima, ambapo baada ya kula mti wa mema na mabaya wakafukuzwa ili wasije wakala matunda ya mti wa uzima. Kwa nini wafukuzwe wasile matunda ya mti wa uzima? Kuna sababu kubwa, muda haupo. Lakini tujue tu kwamba kwenye kula tulidanja, na kule kufa kwa chakula kiliendelea vizazi hadi vizazi. Ndio maana unaona Warumi 15, Rumi 5, sorry, Warumi 5 mstari wa 12, unaona jinsi ambavyo dhambi ya Adamu imewafikia watu wote bila kujali umri. Tunawabatiza watu, nawakumbusha tena, tunawabatiza watu si kwa sababu ya dhambi ya kuiba maembe, nawakumbusha. Tunawabatiza watu kukomesha hali ya mauti waliozaliwa nayo, waliotoa kwa Adamu. Hii haihitaji ujifunze, haihitaji ucheze sarakasi kwenye uovu ndio uitwe mwovu, ndio ubatizwe. No, unazaliwa katika hali ya kuharibika. Kwa hiyo lengo la ubatizo ni kukomesha mauti uliozaliwa nayo kutoka kwa Adamu, ambao kila mmoja aliyezaliwa na mwanamke anazaliwa na hiyo hali. Mungu atusaidie. Tungelikuwa tunambatiza mtu kwa sababu ya dhambi alizofanya, tungesubiri aibe maembe, sije afanyeje, aibe mandazi, avunje duka, avunje benki, ndio sasa hebu njoo sasa tukubatize kwa sababu tayari una dhambi. Lakini sio hivyo tu. Kama ubatizo ungekuwa unatafuta madhaifu ya mwanadamu anayofanya katika maisha yake, basi siku ukifanya dhambi, basi inabidi tukubatize. Kama lengo la ubatizo ni kukusaidia kwenye dhambi ya kuiba maembe. Lakini kumbe inashughulika na hali ya mauti uliyozaliwa nayo, iliyowafikia watu wote bila kujali amezaliwa ana siku ngapi. Kitendo umezaliwa, unazaliwa already ni nyang'au. Haihitaji siku 10 baadaye. Unazaliwa tayari uko na hali mbaya, uko na hali ya mauti. Nicodemus aliambiwa hakuna mtu atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni asipozaliwa mara ya pili. Mungu atusaidie. Sasa tuachane na hiyo. Nilikuwa nataka nikuonyesha kwamba kwenye chakula tulikufa, lakini kwenye chakula tulifufuliwa. Angalia Injili ya Yohana, ile Injili ya Yohana 6:33. Injili ya Yohana 6:33. Twende upesi. Hakuna muda hapa. Ibada zetu fupi kama kwa ya Mwafrika tu. Tunaweza tenda haraka. Injili ya Yohana 6 mstari ule wa 33 mpaka 35. Andika kama unaandika. Injili ya Yohana 6:33 hadi 35. Neno linasema namna hivi: kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Hey, unaona hiyo? Anazungumza habari ya Kristo Yesu. Nisikilize. Ukishamwamini Yesu Kristo au ukishaletwa kwenye imani ya Kristo na wengine wenye imani hiyo kama tunavyowaleta watoto, ukishaweka imani katika Kristo Yesu, Kristo anafanyika chakula ndani yako, anafanyika mkate ndani yako. Ili ujue, yani kitendo cha kuweka imani, Kristo Yesu anafanyika mkate ndani yako na anafanyika kinywaji ndani yako.
Ndio maana nasema njooni ninyi wote wenye kiu. Ndio maana yake. Kwa hiyo sasa ngoja niendelee. Nilikuwa nimesema kidogo hapo ili uelewe zaidi. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa ukishamwamini Kristo Yesu, anafanyika chakula ndani yako, chakula ambacho kinaupa ulimwengu uzima. Yeyote atakaye mpokea akiingia ndani yake anafanyika chakula kinachotia uzima usio na mwisho, uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo ulijua hilo kabisa. Wote waliomwamini Kristo Yesu amefanyika mkate, amefanyika chakula chenye uzima ndani mwake. Jambo la pili la kufahamu, kula chakula cha Mungu yeyote, nisikilize vizuri, kula chakula cha Mungu yeyote yule, yaani tunazungumza Mungu aliyeumba mbingu na nchi na Mungu wa dunia hii ambayo imeandika anasema ni Mungu wa dunia hii, lakini ni shetani. Ni kiwango cha juu halali, ni kiwango cha juu halali ya kushirikiana na Mungu husika. Mungu asifiwe. Kiwango cha juu kabisa cha kushirikiana na Mungu husika. Yaani utakapokula chakula kama ni sasa, tuanze labda na kwa upande wa shetani. Ukishaenda kwenye ibada ya kipepo au ya kishetani ambacho kuna sadaka kinatolewa, na hii sadaka ikishatolewa, kanuni ya huyo Mungu kwenye hiyo madhabahu, kanuni ya hiyo madhabahu inaruhusu kwamba upate sehemu ya hicho chakula kilichotolewa. Labda tumemchinja mbuzi, kuchinjia mizimu. Tulipomaliza kuchinja moja kwa moja, kanuni ya hiyo ibada, hiyo madhabahu inaruhusu tule baadhi au sehemu ya hiyo sadaka. Ukishakula hicho kinachoitwa sadaka, ukishakula kwenye hiyo meza ya mashetani, huyo Mungu ama shetani anakuwa na uhalali wa kukumiliki moja kwa moja. Kwa nini anakuwa na uhalali wa kukumiliki? Ukishatoa sadaka kwa shetani, hata kwa Mungu wetu, ukishatoa sadaka kwake, kile kitu ulichokitoa kinaitwa kitakatifu kwake. Ikishakuwa kitakatifu kwake, ya kwake kabisa, maana yake ni kwamba nguvu za huyo Mungu zinakaa kwenye hiyo sadaka. Hiyo sadaka inakuwa kama kiungo cha huyo Mungu. Kwa hiyo unaposhiriki, ushiriki tu kama mbuzi, ushiriki kama nyama ya ng'ombe, unashiriki kama kiungo cha huyo Mungu muhusika mliyemtolea hiyo sadaka. Ungekula kabla hujamtolea sawa, lakini ukishamtolea sadaka alafu unakula sehemu baada ya kumtoa, yani tayari ibada imefanyika. Ibada imefanyika, ibada iliyoweka wakfu hiyo sadaka kwa huyo Mungu. Ukishakula tu, kinachofanyika ni kwamba kikiingia ndani yako, huyo Mungu mhusika anakuwa na uhalali wa kukumiliki katika maisha yako yote. Ndio maana yake. Mungu atusaidie. Anakuwa na uhalali wa kukumiliki na anakuwa na uhalali wa kukutumia. Sasa sikiliza, ili Mungu yeyote awe na uhalali wa kukumiliki, lazima ufe kwa miungu mingine. Haleluya. Lazima ufe kwa miungu mingine. Miungu hawagawanyi mtu, miungu haiwezi kumgawanya mtu. Kwa hiyo kitendo cha kushiriki lazima isababishe mauti kwako kwa Mungu mwingine, ili uwe halali kwa huyo Mungu ambaye umekula sadaka yake. Wengine hawajanielewa ninachokisema vizuri. Ukishiriki chakula cha Mungu yeyote, ukishaingiza ndani yako, huyo Mungu anapata uhalali kukumiliki moja kwa moja maisha yako yote. Labda kutokee tendo lingine la kukusababishia mauti tena kwa huyo Mungu uliye kwenda kwake, uliyekula chakula chake, ili uje upande wa pili tena. Okay, ngoja nikueleweshe vizuri tena. Tulikula tunda tukafa. Namna ya kurudi kwa Mungu ni kusababishiwa mauti itakayovunja mahusiano yako na yule Mungu uliyekwenda kwake, yaani shetani. Kolosai 2:12 maandiko yanasema kwa njia ya ubatizo tulizikwa na yeye, Na baada, yani ukishaweka imani katika Kristo Yesu, anafanyika mkate kwako. Lakini akishafanyika mkate kwako, lazima ufe kwa miungu mingine ili uwe hai kwake. Lazima mauti itokee. Hakuna Mungu yeyote atakayemiliki mtu duniani isipokuwa amekufa kwa miungu mingine awe halali kwake. Na njia mojawapo ya kumuua mtu ili afe kwa miungu mingine awe halali kwa Mungu mwingine ni kwa njia ya kushiriki chakula. Tenga na Mungu mwingine ili uwe mali ya mwingine. Angalia Bwana, Mungu ametoa chakula chake anaitwa Kristo Yesu. Tulipokula tukafa kwa upande wa pili kwa shetani ili tuwe hai kwa nani? Kwa Mungu. Ngoja. Chochote kikishakuwa kitakatifu kwa Mungu yeyote, alafu ukashirikishwa ukaweka mwilini mwako, inakuua wewe kwa Mungu mwingine ili uwe halali kwa Mungu mwingine. Vinginevyo huyo Mungu hana uhalali wa kusema ya kwamba wewe ni wa kwake hata siku moja. Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo sasa angalia kwenye Wakorinto tuliosoma, waraka Paulo kwa Wakorinto. Paulo anasema maneno magumu sana kidogo ambayo unatakiwa tuyatilie uzito. Uzile mstari wa 14, narudia tena. Kwa ajili ya hayo wapenzi, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi nisemalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikiacho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Unaona, anasema na mimi sitaki muwe na ushirika na shetani. Kwa sababu kile kinachotolewa kwenye sanamu kinatolewa kwa mashetani. Achana na sanamu unayoiona, shetani yupo. Sasa akishapokea, alafu ninyi mnaalikwa mshiriki hicho chakula, mnapata ushirika na roho husika wa madhabahu husika. Anakuwa na uhalali ya kukaa ndani mwenu, si tu kukaa ndani yenu, lakini kuwatumia apendavyo. Kwa sababu mnapoteza uhalali wa Mungu mwingine yeyote yule, mnakuwa mali halali ya shetani. Kwa sema sipendi kushiriki, ninyi mnakuja kanisani mnashiriki cha Bwana, mkitoka mnakwenda kushiriki cha kikombe cha mashetani. Kwa sababu hata hivyo hii damu ya Kristo mnaoshiriki huku kanisani kwenye chakula cha Bwana, kwenye meza ya Bwana, inawapa ninyi ushirika na Mungu. Haleluya. Sasa mkienda kwa shetani mnapata ushirika na shetani kama mtashiriki chochote ambacho kimetolewa wakfu kwa ajili yake. Mungu atusaidie. Ninajaribu kusema hivi ili wale ambao mnajaribu kushiriki kwenye, na mimi ngoja niwaambieni kitu, kuna watu wanakwenda kwenye ibada za sanamu. Labda saa kama hawako hapa, lakini pale Loliondo kuna wapiga mbuzi wale wanachinja mbuzi kwa sababu ya mizimu, kwa ajili ya mambo ya kibiashara. Wapo. Lakini pia kuna ibada tunaalikwa, mimi sitaji ni wapi tunaalikwa. Unaalikwa tu ndugu yangu, unaenda unakula mpaka t-shirt inaachia cheche. Yaani mtu anakula mpaka anaegemea ukuta. Na chakula chenyewe ni cha ibada. Ni cha ibada. Ukitaka kujua ni cha ibada, kina masharti kwamba haiwezekani kuiacha. Hiyo sio birthday. Asikiaye na afahamu. Wacha acha kupelekeshwa na tamaa ya kula. Appetite na kupelekesha huwezi kudhibiti. Kuna watu wamealikwa, natoka umealikwa, hata maombi yamekufa. Kwa sababu kitendo cha kula chakula ambacho chenye ni cha kiibada kina gharama kubwa ndani yako. Unapata ushirika na kuzimu moja kwa moja. Na kuzimu inapata uhalali wa kukutumia moja kwa moja kwenye mambo yake. Na cha kimungu kinauawa moja kwa moja. Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu anakuwa ndani yako na unakuwa halali kwake kwa matumizi yake. Lakini pili yake unakuwa sehemu ya mikakati yake. Unakuwa sehemu ya mikakati yake. Lengo mojawapo la Mungu yote kumpata mtu ni kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wake. Kwa hiyo ghafla unakuwa mjenzi wa ufalme wa giza pale utakaposhiriki meza Ya mashetani, kwa sababu roho hiyo itakuja ndani yako na itakupelekesha, itakutumia kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa giza. Sasa sio lazima uwe mchawi wala mganga, lakini angalau ukiwa kanisani, kila kitu kinachoitwa ustawi wewe uko kinyume nayo moja kwa moja, na kile unachokifanya ni cha kiuharibifu, kwa sababu kuna roho iliyoko ndani yako ambayo kazi yake ni kuharibu. Imepata nafasi ndani yako. Na baada ya muda tabia zako zimebadilika mpaka unalitukana kanisa, mpaka unalitukana kanisa na kutukana mambo yote matakatifu. Ukisoma kwenye waraka wa Paulo wa Petro kwa watu wote, ule waraka wake wa pili, unaona jinsi ambavyo Petro anazungumza kwamba kuna watu wanatukana mpaka mambo matakatifu, wanakufuru. Kuna mtu eti aliwahi kubatizwa, aliwahi kuwa mzee wa kanisa, aliwahi kuwa mwanakwaya, lakini leo unaweza ukamkuta analitukana kanisa kwa matusi ya aina yote, kwa sababu kuna mahali amekwenda. Kuna mambo mengi yanaweza kumpoteza mtu akaachana na imani, lakini sehemu mojawapo ambapo watu wanatekwa ni kwenye chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu, kwa sababu ina nguvu ya huyo Mungu kwa kiwango cha kutisha, kiwango ambacho inaweza ikakaa ndani yako ikakuendesha na ikakutumia. Unaweza ukajikuta kabisa umeingia kwenye mambo yaliyo kinyume na maadili ya Kikristo, umekuwa kahaba, umekuwa mtu wa ajabu kabisa, lakini umepatikana kwa njia ya chakula. Mungu atusaidie. Haleluya. Hata na hivyo, hata tu vyakula hivi. Kwa nini watu tunaombea chakula? Tunatakasa chakula. Kutakasa chakula maana yake unajaribu kuondoa muunganiko wa hicho chakula na roho yeyote. Kwa sababu kila ovyo tu roho husika anahamia ndani yako. Atuombee tu chakula, maana mtu mwingine anaombea huko amelegeza macho kama na degedege. Hayuko hata serious, casually, ili mradi ameombea tu, Baba katika Kristo Yesu, tunashukuru kwa riziki hii. Yuko kwenye sahani, ameanza kutwanga. Tunavitakasa kwa sababu kitu kinachokuja mikononi mwako kimetoka sokoni, kimetoka wapi? Unatakasa kwa damu ya Yesu ili kukitenganisha hicho, kwa sababu kanuni ya kiroho ina dictate ya kwamba ukitaka kuingiza roho ndani ya mtu pitisha kwenye chakula. Sasa nenda kwa Wameru na Waarusha, anaweza akakutazama tu hivi unakula, baadaye unavimba tumbo. Sio wote, lakini sio wote. Wamasai hawana hiyo shida, Wasonjo hawana hiyo shida. Lakini Mwarusha, mtu anaitwa Meru anaweza akakutazama unakunywa maziwa. Bro, kitu kitakachokutokea unajiuliza. Yaani unakula sumu, hajawahi kugusa hicho chakula. Ndio maana ukienda Mbugwe watu wanakula wamegeuzeana migongo, kwa sababu kwenye chakula kuna nguvu. Mungu atusaidie. Sasa sina muda, ningeenda kwenye sadaka. Kwa nini tunaombea sadaka? Wewe usije ukafikiri sadaka ni kitu kidogo sana. Sasa nina ushuhuda kwenye sadaka ya kutisha, lakini tuachane nayo. Lakini cha kujua tu kwamba unakuwa sehemu ya mikakati ya Mungu muhusika. Lakini pia ina uwezo wa kushikamana na vinasaba na kuwa urithi. Yaani kinachoingia kwako kupitia meza ya mashetani kinaweza kikakaa ndani yako. Alafu kama mtoto wako anavyorithi sura yako, na kama tukimpima mtoto wako DNA tunagundua ni wa kwako. Kuna vitu ambavyo okay, labda kuna tofauti kati ya makosa, dhambi na uovu. Maombolezo 5:7 anasema, sasa nasikitika muda ni mfupi. Maombolezo 5:7 anasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, lakini sisi tumechukua maovu yao. Yaani watu walitenda dhambi, kwako wewe unaikuja kurithi dhambi, wewe unachukua maovu. Na sasa maovu yanatembea na vinasaba. Ni sawa na kulaaniwa na baba yako. Laana ya baba yako inaingia kwenye vinasaba haraka, kwa sababu hata na hivyo wewe ni mkusanyiko wa vinasaba vya mama yako na baba yako. Kwa hiyo neno lote, ndio maana maandiko yanasema mheshimu baba yako na mama yako. Kwa nini maandiko yanasema hivyo? Si tu ili wajisikie vizuri, watabasamu kama fundi saa. Sio lengo lake hilo. Ni kwa sababu kama hawa wazazi kuna wazazi wa kiroho na wa kimwili, kama walivyobeba, kama ambavyo wewe ni mkusanyiko wa DNA, vinasaba vya mama na baba, kadhalika kuna maneno akitamka kwa kumaanisha, unarithi hivyo hivyo, na vikija kwako vinaingia kwenye vinasaba.
Kwa hiyo ukibeba ujauzito, ukimzaa mtoto, si tu anarithi sura yako na masikio yako makubwa kama ndala, anarithi pia na mambo ambayo yametamkwa na vizazi vilivyotangulia. Ndio maana tunawaambia mama mkwe sio mwanamke mwenzako. Hata kama ameenda leba kama wewe, tafadhali punguza mdomo, usiongee kama umekunywa maji ya kuoshea mchele. Ni very dangerous. Yaani kucheza na mama mkwe, baba mkwe, mama yako, baba yako ni sawa na kuibusu transformer ya TANESCO. Ni very dangerous kwa sababu kuna mambo akitamka. Maandiko yanakutahadharisha, hawa ni mitambo. Kaa makini. Imeandikwa warning, stay away. Wangapi wananielewa? Haleluya. Kwa sababu gani? Ukishiriki meza ya mashetani sio dhambi, ni uovu. Kwa hiyo ikiingia ndani yako inakamatana na vinasaba. Sikiliza Bwana, dhambi afadhali, uovu unakamatana na vinasaba, inaenda mpaka kizazi kingine. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Kutoka mlango wa 20 anaposema nawapatiliza wana maovu, sio makosa, maovu. Na ndio maana kwenye sala, kwenye ungamo hatusemi nisamee maovu yangu yote. Hakuna. Fikiri vizuri, ni muda ndio hamna ningekufundisha. Tunasema nisamee dhambi zangu zote. Hakuna neno maovu hapo. Haleluya. Yaani ile siku nimepata nafasi nikakufundisha makosa na dhambi na maovu. Kuna maovu ukienda kufanya nyumbani kwako, kuna mambo yaliwahi kushindikana kwako nyumbani kwako au kwenye maisha yako. Utaharibu kiwango na unatoka mshindi. Kama kuna kitu ambacho watu hawafahamu. Mungu atusaidie. Sio lengo lake leo. Jambo la tatu, tunaelekea kumaliza hivyo, punguza kushangaa. Tunaenda kumaliza. Haleluya. Jambo la tatu, mwili na damu ya Yesu Kristo unalenga yafuatayo kwa uchache. Sasa hapo ndio utege masikio vizuri. Mwili na damu ya Yesu Kristo ambayo tunaenda kushiriki sio muda mrefu, unalenga mambo yafuatayo kwa uchache, sio yote, kwa uchache tu. Jambo la kwanza, husababisha hukumu ya Mungu mwenye haki. Ngoja, unaposhiriki meza ya Bwana unaingia kwenye uwanja wa hukumu. Nikwambie kitu, kitendo cha kuanza kuimba wimbo wa kuja kwenye meza ya Bwana, tayari kwenye ulimwengu wa roho mahakama imetengenezwa. Kwa sababu chakula cha Bwana vyovyote vile unajua ujui inakuingiza kwenye mahakama. Na ndio maana unaweza ukatoka na mauti. Kwa nini? Mauti inatoka kwenye kiti cha maandiko anasema Mungu ni Mungu mwenye haki. Kwa hiyo mauti yanatokea pale pale kwenye kiti cha hukumu. Ndio maana Walutherio nakwambia jiandae, haya sio makande ya ukoo, sio makande ya kipare. Unapiga tai yako kama msabato unakuja. Wewe ni hatari, ni sawa na kupapasa nyaya za umeme. Chakula cha Bwana kinatengeneza hukumu. Na ndio maana leo nitakufundisha kuna mazingira ukifika kwenye biashara, kwenye ndoa, mwambie mchungaji nishirikishe meza ya Bwana. Lakini baada ya kuelewa nini maana ya meza ya Bwana. Ukijua meza ya Bwana, utakuwa unamwambia mchungaji wako tafadhali tuwe tunashiriki kila baada ya wiki mbili. Mbona ni nzuri hivi? Na ni jambo la kiimani lakini. Amen. Ndio maana hatukupi nyingi sana, tukakupa kikombe chako. Tunaweza tukakupa kikombe chako, tukaanza kila mtu anaimba wimbo wake. Huyu anasema Mungu ni pendo, mwingine anasema mbele ninaendelea. Mungu atusaidie. Husababisha hukumu ya Mungu mwenye haki. Nini maana yake? Chakula cha Bwana umpeleka ama ukupeleka kwenye mahakama ya kiroho. That is why ndio maana toba ni muhimu kabla ya kushiriki. Nini maana yake? Ili ukienda kwenye hicho kiti usipatwe na shoti. Ndio maana ukisikia jiandaeni, sio kupiga nguo pasi. Ni kwenda magotini. Mungu, ninakwenda vitani, ninakwenda kwenye kiti cha hukumu. Kwenda kwenye meza ya Bwana bila toba ni sawa na kuwa na kesi kubwa ya kimataifa na huna, anaitwaje nani yule wakili, utafungwa miaka ya kobe. Ni muhimu sana.
Mungu asaidie. Ngoja tuone kidogo neno la Mungu linavyotuambia. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12. Mwanzo 12. Tuone Pasaka kivuli. Pasaka kivuli kwa maana ya kwamba walishiriki nyama ya Pasaka kwa mara ya kwanza siku ya 14 ya mwezi. Waliposhiriki Waisraeli hao wakiwa Misri waliondoka. Wewe unaweza ukaona tu wamepaka, wameambiwa pakeni damu kwenye miimo ya milango. Na ukasema tu kwamba okay, wamekula, wameambiwa msibakize wala nini, na kitakachobaki kiteketezwe, hakuna kitu chochote kitakachobaki. Lakini msile mbichi, hakikisheni imeokwa, alafu ndio mle. Alafu baada ya kuambiwa hivyo, chukueni damu wekeni miimo ya milango, sababu malaika akipita haangalii mwenye suti wala mwenye gauni refu kama kigoda au kama shineli. Hiyo sio muda wa malaika. Malaika ataangalia damu kwenye miimo ya milango. Sasa kuna sababu yake, tuachane na hiyo. Ila cha kujua ni kwamba damu ilikuwa inaangaliwa. Lakini walipokula, wewe unaona wametoka. Kuna kitu kimoja kiko pale ambacho watu hawakioni haraka. Na nataka ni tuone sasa kutoka kwenye kitabu cha 10, Mwanzo, kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 12. Ninaona vita kwenye ulimwengu wa roho, mambo yanaenda sawa, lakini naona vita kwa sababu ya maombi yaliyoko mbele. Mungu atusaidie. Angalia Kutoka 12 mstari wa 12. Angalia kilichoandikwa hapo. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Kwa njia gani? Walipokula Pasaka, Mungu akapita kuhukumu miungu ya Wamisri. Kwa nini? Huu hukumu ilikuwa inamaanisha nini? Unajua Misri ni kivuli cha ufalme wa giza, na taifa la Israeli ni kivuli cha kanisa. Kwa hiyo mambo yalitangulia kama kivuli ili baadaye yaje halisi. Sasa hivi ndio tuko halisi. Pasaka halisi ni Kristo Yesu. Haleluya. Hawa walikula kivuli kama taifa, kama kanisa la Bwana kivuli, lakini pia walikula ile nyama kama wanaoshiriki mwili wa Kristo Yesu. Hasa cheki kilichotokea. Hukumu ikapita. Wapi? Hukumu ilipita kwenye miungu ya Wamisri. Okay. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza kufa hawakufa kienyeji, walikufa baada ya hukumu kutolewa. Na hawa watu kuondoka kwenye utumwa kwenda kwenye nchi ya Kanaani hawakutoka kienyeji, waliondoka baada ya hukumu. Hukumu iliyosema namna hivi: Waisraeli hawa waondoke waende Misri, waende kwenye nchi ya Kanaani. Okay, shetani anasema haiwezekani, maana ni waovu. Ana sababu yake ambayo anatumia kuwakamata. Minyororo kwenye miguu yao na kwenye mikono ina sababu, shetani ana sababu. Lakini cheki tangazo la Mungu, anasema angalia damu. Angalia nini? Angalia damu. Hii damu imemwagika kwa ajili ya kwao. Kwa hiyo mauti yao yameshatangazwa. Sio hivyo tu, wamekula chakula, wameingiza ndani mwao, ndani ya miili yao, na maadamu wamekula wanaondoka. Sasa sikiliza, lakini wakati huo huo hukumu hiyo hiyo ikatamka mauti kwa upande wa pili. Haleluya. Mungu asifiwe. Yaani chakula hicho hicho alichokula ilisababisha mauti kwa wengine, lakini ilitangaza kuondoka kwao kwenye utumwa, wakaenda mbali. Kwa nini Paulo, ngoja tusome Wakorintho wa kwanza 11. Tuunganishe. Nilikuwa najaribu tu kukuonyesha kwamba Waisraeli walitoka baada ya hukumu, kwamba ile Pasaka aliyoshiriki ilitengeneza hukumu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hawakuondoka kienyeji, waliondoka baada ya tangazo la haki kwamba hawawezi kukaa kwenye utumwa tena, lazima waondoke kwa sababu Pasaka wao wamekwisha kutolewa na wameshiriki kula. Ile kula ile nyama ni sawa na Wakristo wanapoweka imani katika Kristo Yesu, alafu Kristo huyo huyo anafanyika chakula cha uzima ndani mwao. Haleluya. Si tu kama ameshiriki hata meza ya Bwana, kuamini tu amefanyika mkate wa uzima ndani mwako. Haleluya, taifa la Mungu. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11:27. Sikia. Anasema hivi, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala, maana yake wamefariki. Wamepata wapi shoti? Kwenye meza ya Bwana, kwa sababu wameshiriki isivyo. Kwa badala ya kupata baraka walipata balaa. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo nachotaka ujue ni kwamba kwenye meza ya Bwana kuna hukumu. Sasa ngoja nije kwenye hali ya kawaida. Haleluya. Hebu fikiri kama una kesi na shamba, una kesi ya shamba na unataka Mungu akusaidie kuamua. Jaribu kushiriki meza ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nikupe ushuhuda. Siku moja nilipokuwa, sikuwa hata mchungaji, nilikuwa na semina Upareni, maeneo ya Ugweno. Sasa nilianza semina Jumapili, anga limekamata hali ya chini, nguvu za giza. Siku ya pili anga hali ya chini. Nikachukua ndizi nikaiombea kuwa mwili. Nikachukua, sikumbuki kama nikafuruto, na ikaiombea kuwa damu ya Yesu. Kwa hiyo nikashiriki mwili na damu. Ninataka Mungu aje ahukumu. Maana mimi nimetumwa na Mungu, lakini nina upinzani mkubwa. Kwa hiyo niliposhiriki, anga lilipasuka. Watu walilipuka mapepo. Anga lilifunguka na kila cha Mungu alichokikusudia kikafanyika. Haleluya. Kwa sababu naielewa ya kwamba okay, kama nimekutana na upinzani, nimekutana na vita, okay, twende kwenye mahakama ya Mungu. Na njia ya kuingia mahakama ya Mungu tushiriki meza ya Bwana. Haleluya. Nikishiriki, Mungu anawaita wote. Kwenye meza ya Bwana lazima wote waitwe. Wote wanaoniandama, wote wataitwa kwenye mahakama ya ulimwengu wa roho. Na sasa na mimi siendi kijinga kwenye hiyo mahakama, najitakasa kabla. Kwa mimi nikienda pale kibano hakinipati. Lakini sasa ndugu zangu hawa wengine waliokuwa wananiandama hawana bahati. Kwa sababu wao kwanza hawajui nashiriki meza ya Bwana. Hawajui, mimi ndio nayejua. Haleluya. Mungu asifiwe. Nisikilizeni nyinyi mnaofanya kazi maofisini. Ukiona anakuandama sana, nenda kwa mchungaji, mwambie meza ya Bwana, watesi wangu wamekuwa wengi. Yeye anataka Mungu asimame na hahukumu. Kuna wakati Waisraeli walimuomba Mungu akamwambia Mungu njoo hukumu. Njoo hukumu. Mungu kuja kuhukumu ni mbaya tu kama hauko upande wake. Malizana na yeye kwa njia ya toba, halafu sogelea kwenye kiti cha enzi kwa ajili ya hukumu. Mungu njoo hukumu. Ukitoka kwenye meza ya Bwana, kitendo cha kutoka pale, upande wa pili hawafai. Hawafai. Mungu atusaidie. Hawatafaa hata kidogo. Haleluya. Mungu asifiwe. Kwa ukishashiriki tu hawajambo. Hakuna namna meza ya Bwana isitengeneze hukumu na kuleta maamuzi. Uonevu wote unayeyuka. Wacha kulia, kuna bosi anakunyanyasa. Wewe mlete kwenye meza ya Bwana. Wewe njoo tu kwenye meza ya Bwana. Mwambie Mungu kabisa, wananionea Mungu. Na mimi nataka hukumu, sitaki mwezi mwingine, sitaki mwaka mwingine. Leo leo hukumu kati yangu na hawa watu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo ukiambiwa na mchungaji wiki ijayo tunashiriki meza ya Bwana, jipange kwamba meza ya Bwana ikupiganie wapi? Meza ya Bwana ije ikupiganie kwenye eneo gani? Usije tu hapa, jitakase sawa, usiingie kwenye balaa. Maana hufi madhabahuni, unaenda kufa polepole kivyako huko. Meza ya Bwana iliyo watu wameshiriki ovyo, casually, bila kufikiri vizuri, inaweza ikaua vitu vingi, maana inaweza ikaingiza nguvu ya mauti mpaka kwenye uchumi. Inaingiza nguvu ya mauti mpaka ofisini. Inaingiza nguvu ya mauti mpaka ndani ya watoto. Sio lazima mtu afariki, lakini kuna vitu haviendi vinanyauka kwenye maisha. Meza ya Bwana ndio imeleta hii hasara. Amen.
Amen.
Umewahi kufikiri kama kuna mtu ambaye unamwambia achane na mume wako akuelewi? Usije ukashiriki meza ya Bwana kwa kufungua mdomo kama mdako hapa bure. Peleka kwa Bwana. Mwambie Mungu, huyu mwanaume nimeoana naye, huyu ni wa kwangu kabisa. Sijaonea popote, sijamnyang'anya mtu. Lakini kuna huyu koromingo amekuwa koromingo kweli. Mungu wa Isaka na wa Yakobo. Unaanza toba eti, unaanza maombi before meza ya Bwana. Kwa hiyo unaenda kwenye meza ya Bwana.
Bwana, kuna watu atamwacha mume wako. Tena unakuta wengine wanadiscuss wanasema ya kwamba kwanza huyu mwanaume ananuka mdomo. Hatutaki hata tena. Sio anuki. Upanga wa Bwana umeanza kufanya kazi. Operation za kipingu zimeingia kwenye meza ya nani? Ya Bwana. Haleluya. Mungu asifiwe. Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yako ambacho unataka Mungu aingilie kati? Kumbuka mahali pazuri mojawapo ambao Mungu amekuwekea kwenye meza yake. Ukishaenda kwenye meza yake, hukumu inapita kwenye kila aina ya madhabahu zilizoko Meru, zilizoko Usukumani, lazima hukumu itwe. Miungu yote ya Kichaga, miungu ya Kiraki yote njooni hapa. Kuna mtu amekuja hapa anatafuta hukumu. Mmemchosha kizazi chake. Abebe ujauzito, kizazi kimegeuka upside down. Sasa hukumu inapita. Mungu asifiwe.
Amen.
Mwae kufikiri kama mchungaji anaenda kushiriki meza ya Bwana kwa sababu yako umekuwa koromingo, sikii mpaka unakwamisha, unaweka kazi ya Bwana panja, haiendi, alafu anaenda kushiriki. Alafu anakusomea Zaburi ya 109. Kai! Zaburi ya 109 yenyewe kabla haijamalizika. Mimi sijui. Wala usijui ukamsomea mtu. Wewe ni Mkristo, unatakiwa wapende na maadui zako. Mungu atusaidie. Haleluya. Jambo la mwisho. Of course ni jambo, tulikuwa na mambo matatu, lakini sasa hili lina vipengele viwili tu. Kipengele cha kwanza kimeisha. Tumeona kitabu cha Mwanzo jinsi ambavyo Mungu alipeleka hukumu kwa miungu ya Kimisri, kwa sababu hawa watu watatoka kwa majibu ya kimahakama kabisa kwamba wana uhalali wa kuondoka. Kwa nini? Pasaka. Wameshiriki Pasaka, wamekula. Na watu waliambiwa hata kama mko wachache kwenye nyumba, mkusanyike hata familia mbili, muhakikishe ya kwamba mmekula huyo kondoo kama ni mbuzi na mmemaliza. Ilikuwa ni ishara, lakini asiwe mbuzi au kondoo mwenye hitilafu, kwa maana naashiria ni kivuli cha Kristo Yesu asiye na waa. Haleluya. Ngoja niseme kitu kingine hapa. Bii yake, meza ya Bwana huondoa uadui kati ya Mungu na mtu na mtu kwa mtu. Sasa sina shida sana na Mungu, mimi na shida mtu na mtu. Mungu asifiwe. Kwa nini? Ina uwezo wa kufisha, yani kuua. Ina uwezo wa kufisha uadui kati ya mtu na mtu kwa kuharibu nguvu ya roho inayohusika kuweka uadui. Yaani meza ya Bwana, damu ya Kristo ina uwezo na mwili wake unaweza ukafisha roho ya uadui. Nachomaanisha ni nini hapa? Kuna watu ambao wameshindwa kusikilizana na kupatana kwenye meza ya Bwana. Kama unaenda kwa imani kwenye meza ya Bwana kwa lengo la kwamba uadui uliokaa hapa uondolewe, vikao vimeshindwa. Lakini ukishapeleka kwenye meza ya Bwana, uadui umekufa. Haleluya. Uadui umefanyaje? Umekufa. Angalia baadaye kwenye sala, tukiwa kwenye zile sala kwenye meza, kushiriki meza ya Bwana, utaona tukitaja neno kufanywa kuwa wamoja. Nini lengo la kushiriki meza ya Bwana? Sio usikie utamu wa divai. Lengo ni kwamba kama kuna uadui kati ya Wakristo ufe. Ufe. Kwa hiyo hata ninyi kwaya mkifika mahali hamuelewani, mnakuwa na vikao vingi kama vya nyani, lakini bado hakuna upatanisho. Mkiondoka pale ugomvi uko pale pale. Mwambieni tu mchungaji apeleke kwenye meza ya Bwana. Uadui umekwisha. Mungu asifiwe. Ukishaona watu wamekusanyika wengi wana vita na wewe, uadui, unakuta hata ni ndugu zako tu. Wakikamatwa wakapelekwa kituo cha polisi, mwenye kwenda kuwadhamini ni wewe, lakini ngoja watoke. Mweto ni ule ule, upanga ni ule ule, hawakuelewi. Wanashinda kuelewa, mbona mimi nawafanyia hawa watu mazuri, lakini kwangu mimi wanachonirudishia ni tofauti. Kwa nini hawa watu wanakuwa hivi? Tuna watu ambao tunawasaidia, lakini akishapona tu anakunyanyukia. Yaani ni kama ulimwambia upone unipige. Wachungaji tukikutana kwenye vikao vyetu au kwenye semina zetu, mwisho ni kushiriki. Si ili tukumbuke divai ikoje utamu wake, wala kujua mkate ulikuwa na utamu gani.
Kusababisha nguvu ya umoja katikati yetu, kwa sababu kitakachoua uadui katikati yetu, meza ya Bwana inaua uadui.
Amen.
Sasa ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Twende kwenye kitabu cha Efeso mlango wa 2 ili uone hicho kitu. Mungu asifiwe. Na ndio neno la mwisho kabisa. Waefeso 2, Waefeso 2 mstari wa 13 mpaka 16. Waraka wa Paulo kwa Waefeso mlango wa 2 mstari wa 13 mpaka 16. Sikiliza. Anasema hivi: lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu, damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa moja, akakibomoa kiambasa cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Kwa nini? Kwa mwili wake. Ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hiyo ndani ya meza ya Bwana, ndani ya mwili wa Kristo na damu yake, kuna nguvu ya kuwaleta karibu waliotawanywa, lakini na nguvu ya kufisha uadui uliosimama. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Kuna mama mmoja alikuwa amekuja, sikuwa mchungaji wakati huo, akaja akasema mimi, yeye ni mtu wa kanda ya Ziwa. Sasa anakaa kwenye mkoa wa Arusha, sisemi eneo gani. Alikuwa anasali haya makanisa ya Pentekoste. Sasa akajikuta kwamba adui nani, majirani wote hawamtaki, hakuna mawasiliano, alafu ni hana mume, alafu kuna jirani yake akatumia hiyo fursa kumega kiwanja chake, akawa anasukuma kiwanja, anasukuma tu kiwanja. Sasa ameshajua hana msaada. Kwa hiyo alipokuja kunieleza ili nimwombee, nikamwambia nenda uje kesho na biskuti ya Benten. Mimi sasa mchungaji, kwa mimi hata divai sijui iko wapi. Nikamwambia njoo na ile biskuti ndogo Benten, na uje na fruto ile ya bei ndogo ndogo kabisa, njoo nayo kesho kwenye maombi. Akaja, nikamwambia sasa nisikilize, nikamwonyesha jinsi ambavyo mwili na damu ya Kristo Yesu unaweza kufisha uadui ulioko kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo hii roho inaweza ikashughulikiwa moja kwa moja kupitia mwili na damu ya Yesu. Kwa hiyo alipokuja nikamwambia sasa hii biskuti tunafanya kwa mwili wa Kristo Yesu na hii fruto tunafanya kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Tukaomba, tukavitakasa kwanza, tukamaliza, tukanenea kwamba huu ni mwili wa Kristo na hii ni damu ya Yesu Kristo. Sasa haikatai. Maana ni imani, ni swala la imani. Haikatai kwamba hii ni biskuti, ni ile ya Benten. Ukiamua kupiga yote sawa tu. Hata nao una mkate wako hapo, piga yote shwari. Sasa lakini mimi sasa sio mchungaji, kwa hata divai kwa wapi, nini kiko wapi, hakuna. Kwa hiyo tukatafuta namna ambavyo tutapata msaada kwenye mwili na damu ya Yesu Kristo. Tulipomaliza nikamwambia nenda nyumbani ukale kwa imani na unywe hii fruto kwa imani. Unakula mwili wa Yesu Kristo na unashiriki damu ya Yesu. Akaondoka. Ndugu zangu, haikuwa inahitaji mwezi. Aliporudi kwenye maombi mengine akaleta habari ya ajabu. Akasema majirani kwanza wananielewa, wananipenda. Moja, wamenyanyuka wakamwambia yule mtu ambaye ni tajiri aliyekuwa ananionea. Wakamwambia sasa mahali pako ni pale, ishia huko huko. Yaani Roho Mtakatifu amekwenda akaorganize kila kitu. Yule mama shamba lake lilokuwa limemegwa likarudishwa, haikuhitaji mahakama. Waliokuwa hawaelewani, hawampendi, amekosa kibali kabisa kwa watu, wamekuwa ni watu wa kwake. Sio baada ya wiki mbili, ndani ya hiyo hiyo wiki. Mwingine akaja, nakumbuka alikuwa anasali Katoliki, akaleta habari hiyo hiyo ya kwamba majirani, yaani unajua unamsalimia mtu anakuona kama unanuka. Yaani unakosa kibali kabisa, unajiuliza nimefanya nini kwa watu. Na yeye akaja nikamfanyia hivyo hivyo. Si alirudi mwezi uliofuata, ni kurudi tu na kuleta habari. Kuna namna watu wanamuelewa, amepata kibali kwa watu katikati ya maisha ya watu. Watu wamemrudia, amejua ni mtu wa maana.
Mungu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa jiandae kwa ajili ya meza ya Bwana, na ukajiandaa kwa lengo hili, ukajiandaa ya kwamba mimi ninajua kabisa nimekosa kibali katikati ya hawa wafanyabiashara wenzangu. Maana namna adui anaweza kukuparua na kumaliza ni kukunyang'anya watu. Ninyi wamama, ukinyang'anya wanawake wenzako na wanaume, ukinyang'anya umeisha. Maana nguvu ya Mungu kwenye maisha yako hupita kwa watu kukuhudumia na kukupa nguvu. Angalia Bwana, mtandao wa kibiashara, kila kitu, kama ukinyang'anya watu, ujue kila kitu kimekufa. Kwa hiyo kama unajua kabisa umezungukwa na watu ambao unakosa kibali kwao, ukiongea ni kama unatukana, wewe njoo kwenye meza ya Bwana, itamaliza kila kitu. Lakini tuko kwenye familia ambao mnakutanishwa na misiba tu. Nje na hapo hamwezi mkakutana. Ni msiba ndio unawalazimisha tu mnakutana. Mnasalimiana kinafiki. Nje na msiba hamwezi mkakutana. Kwa sababu hata dada mkubwa salimiani na dada mdogo. Baba mdogo na baba mkubwa hawali pamoja. Wewe si Mkristo na unaingia hapa ibadani Wasso. Peleka kwenye meza ya Bwana. Na wakati unashiriki, Roho Mtakatifu atakwenda mpaka hao watu bila kujua. Hizo kuta za ugomvi, hizo kuta za madharau, hizo kuta za madaraja waliojiwekea wao, hizo kuta zote za kichawi, kuta za kiganga, zote zinayeyuka na watu wanaanza kuelewana. Baada ya siku mbili tatu unaanza kuona watu wanaanza kuelewana. Unakuta mtu amekusalimia na hajawahi. Ni sawa siku ile tulipoimba ule wimbo tukafanya maombi hapa. Kuna mtu ametoka kanipa ushuhuda akasema ametoka, kuna mtu ambaye ni adui yake anampigia simu anamuomba msamaha. Sisi tunaendelea na ibada, Roho Mtakatifu anafanya operation huko aliko. Mungu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuja kushiriki ujue ya kwamba damu na mwili inaweza kuvunja. Shindikana, kimeumana. Wametawanyika kama meno ya mbwa. Wewe njoo kwenye meza ya Bwana. Haleluya. Mungu asifiwe. Sasa bahati mbaya unaweza usishiriki maana unajua uko nje ya kundi. Koromingo. Nasema nini? Wataniambia nini? Mandarabokosiki libori anaanza kuona nguvu za Mungu. Parasho kalita bazika katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu ambacho Mungu atakifanya, unajua. Hatutashiriki leo kimazoea, tunashiriki kabisa kwa lengo tupate msaada kwenye vita tulivyo navyo. Kuna vita vingine unaomba vinarudi, unaomba vinarudi, peleka kwenye hukumu ya meza ya Bwana. Kama kuna watu wanakusagia kunguni, wanaume wanajua kusagiwa kunguni kule kazini, wewe wachana na vikao vingi, hamtakaa mpatane, njoo kwenye meza ya Bwana. Operation zitaanza kufanya kazi kwenye mioyo ya hawa watu mahali popote walipo, popote. Lete hivyo vitu kwenye hukumu ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana sio utamaduni, ni silaha ya vita. Ukija kwa imani, kuna vitu vinadondoka viliwahi kushindikana miaka yote. Haleluya. Mungu atusaidie kabisa. Kwa hiyo kama unajua kwamba kuna vikwazo katikati yako na mume wako, njoo shiriki meza ya Bwana. Hayuka hapa ama hayupo, wewe shiriki meza ya Bwana kwa imani. Mungu asifiwe. Kuna tabia ambayo umeishindwa kabisa kwenye maisha yako, hata mwenyewe unasikitikia hiyo tabia, lakini imekung'ang'ania kama siafu. Unajua siafu anakuuma mpaka unakata kichwa, anaacha kichwa pale bado. Yaani unakata siafu unatupa kiwiliwili kule, kichwa kimebaki kimeuma tu. Na ukiacha mpaka kesho kipo pale pale, kimeuma tu. Kuna roho zingine na tabia zingine zinakuwa hivyo. Wewe wacha kushindana navyo. Vita vyetu si ya damu na nyama, lete kwenye meza ya Bwana. Huu ni mwili na damu ya Yesu. Baadaye nitakuonyesha huu ni mwili, ni damu ya agano jipya. Unakuja unashiriki. Sasa tafadhali, kuanzia leo ukisikia meza ya Bwana imetangazwa, I say, pale Dodoma tulikuwa tunashiriki, watu wanaacha ukimwi pale pale, mtu anaacha ukimwi kabisa. Ngoja tarehe, we nenda Dodoma tarehe 8. Mtu anashiriki anaacha ukimwi hapa hapa kwenye meza ya Bwana. Kwa nini? Hukumu. Hukumu imetangaza ya kwamba ukimwi na huyu mtu na watenganisha leo. Nini maana ya jaji? Kuseparate, kutenganisha, kwamba huyu ana haki hii na huyu ana haki hii. Kwa kuna magonjwa mengine peleka kwenye meza ya Bwana kwa imani, lakini haleluya. Mwambie Mungu nakushukuru kwamba Damu yako ipo na mwili wako ninaoshiriki. Ndani yake kuna nguvu za uzima. Sasa sickle cell, mnafahamu sickle cell? Kutana na mahakama hii katika Kristo Yesu. Haleluya. Sickle cell, kutana na hii roho ya kukojoa kitandani wakati mtu amefikia na kuolewa. Sasa hii roho kutana na mahakama hapa na kukutanisha na mahakama kwenye ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Roho ya umasikini inaning'ang'ania kama nguo isiyokuwa na ya kubadilisha. Sasa kutana na mahakama. Kwa nini unashindwa kuchangia milioni 1 kwenye kanisa leo? Haleluya. Tunataka kwenda kuomba. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Samani kidogo. Kama unataka kuja kushiriki meza ya Bwana, anza na toba. Kwa sababu kuna fire hapo. Anza na toba. Najua saa ile uliungama, lakini ile maungamo ya bei ya jumla ambayo ukitaka kuchambua njia zako unaachwa. Kwa hiyo unataka uende na wenzako kwa bei ya jumla mpaka kikiki, wote mnafunga break. Ukichelewa tu umeachwa. Si mnajua hiyo ile ungamo? Ukichelewa unaachwa. Sasa mimi nataka sasa hivi wewe njoo ushiriki, lakini kwa toba kwanza. Haleluya. Na wakati tunaomba hapa, nguvu za giza zinaweza zikalipuka kama zipo kabisa. Mimi naona roho ya upinzani, lakini sielewi hii imekaaje. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Umeelewa somo? Mungu akubariki sana. Damu ya Yesu inanena mema. Weka kaa. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu yake Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Hakuna kufa tena. Oh, inanena mema. Roho za mauti ufikie mwisho. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Nakupa nafasi, endelea kutafakari. Endelea kutafakari, endelea kutafakari. Sio lazima uanze kuomba, lakini angalia, tafakari vizuri. Wapi unataka mkono wa Yehova ikupigania? Hauko kanisani bahati mbaya. Kuna nguvu za ajabu hapa zinaweza zikang'oa mambo ya ajabu. Ngoja. Msamaha wa dhambi niliyopata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliyopata Kalvari. Twende kazi.
Msamaha wa dhambi niliyopata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliyopata Kalvari.
Alilipa deni langu. Kwa gharama ya 14, 15 mpaka 16, ya kwamba ulijaribiwa katika mambo yote. Kuna wamama wamejaribiwa, wababa wamejaribiwa, lakini wao hawakuweza kusimama imara. Lakini neno lako linaweka wazi, ulijaribiwa katika mambo yote na hukutenda dhambi. Na wewe ni kuhani mkuu, unaweza kuchukuliana nasi katika udhaifu wetu, udhaifu katika maneno, udhaifu katika matendo. Ee Mungu mwaminifu, katika Kristo Yesu, utuhurumie. Kwenye kiti chako kuna rehema, kwenye hicho kiti chako kuna neema, na ndio maana tunatembea. Unakumbuka rehema zako wakati wote, katika jina la Yesu Kristo. Tunataka tusogee kwenye kiti cha hukumu kwa njia ya meza yako, kwa njia ya mwili wako na kwa njia ya damu yako. Tunaomba toba, utusamee kabisa, ututakase na dhamiri zetu kwa damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba rehema zako kwa wababa wote na vijana wa kiume walioka hapa, vijana wa kike, wa mama wote watakaosogea kwako, Baba wa mbingu na nchi. Tunaomba toba katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna mahali tulikula chakula ambacho ndani yake kuna nguvu ya uharibifu, na ikaharibu viungo, ikaharibu uchumi wetu, ikaharibu kiroho chetu, ikaharibu huduma, lakini tulipewa mahususi kwa ajili ya kuwa kitu cha kwako ndani mwetu. Ee Mungu mwaminifu, Paulo anawatahadharisha msile kwenye meza ya mashetani, kwa sababu mkisha kula mnapata ushirika na hizo roho. Ee Mungu mwaminifu, inawezekana kuna dada hapa aliyelishwa chochote na akala bila kujua ya kwamba kimenenewa ndani yake. Inawezekana amekwenda kwenye ibada ya sanamu na akashiriki kwa sababu ya kutokufahamu. Maandiko yanasema hakuweza kupambanua. Wengine wakalala, wengine wakalala, wengine wakalala, wengine wako vitandani. Ee Mungu mwaminifu, tunasogea mbele zako, hatutashiriki kwa hasara, tunashiriki kwa faida. Utusamee, ututakase katika Kristo Yesu, mahali ambapo tuliwapiga watu wengine kwa maneno na kwa matendo. Mungu turehemu, maana wewe ni wa rehema, na ndio maana hatujafa jana, tumeona siku ya leo ili tupate uponyaji. Maandiko anasema kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 20, omba omba, hapa kuna fire karosha kalabori ya ritiki sindiri ya kataya, katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Zaburi ya 107 ule mstari wa 20, ulilituma neno lako ili liwaondoe watu katika uangamivu, liwaondoe wamama kwenye uangamivu. Hilo neno lina nguvu ya uponyaji, ndilo tunalokwenda kula saa hii katika Kristo Yesu, katika Kristo Yesu. Hilo neno lina nguvu ya kutuondoa kwenye uharibifu wa ukimwi, uharibifu wa kansa, uharibifu wa pressure, kisukari iliyokaa kwenye bloodline, iliyokaa kwenye vinasaba. Kwa jina la Yesu tunakabiliana na hivyo vitu. Karosha kalapa, karosha kataya, kwa jina la Yesu tunakuja kushiriki, sio kwa mazoea, ili tupate ushindi. Kula ofisini upate ushindi kwa damu ya Yesu. Karashoka la poria, kule dukani upate ushindi. Huduma yako uliopewa na Roho Mtakatifu ambayo imefunikwa na roho za mizimu ifunuliwe ili ifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Baraka za Mungu alizoweka ndani yako kwa ajili ya wadogo zako, kwa ajili ya wazazi wako, ili wakuite baraka. Oh, kama zimefunikwa, tunakwenda kuyafunua sasa kwa jina la Yesu. Kwenye meza ya Bwana, kwenye meza ya Bwana ni silaha ya vita. Oh, walipokula Misri, miungu ya Misri iliitwa kwenye hukumu. Wacha miungu ya Kichaga iletwe kwenye hukumu sasa hivi katika jina la Yesu. Wacha miungu ya Kiiraki iletwe kwenye hukumu. Wacha miungu ya Wanyiramba ije kwenye meza ya mashitaka. Oh, zitangaziwe ya kwamba kisukari haiendelei tena, ugomvi hautaendelea tena, mafarakano hayataendelea tena. Hiyo ndoa, damu ya Kristo ikadondoke, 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 ikutane na nguvu za mila na desturi zinazopukutisha hiyo ndoa, vinavyoila hiyo ndoa. Karota kashaka, karata baseka, lekeshe kelinda, rimona malepa, rikisi kilianda, rakopa sekela, shendiri ya basika, mandobo lopora, sikili ndiriaba, karata basika, kwa jina la Yesu. Omba, omba na masekere posiria. Wacha kuita magonjwa ni ya kwenu. Wacha kutulia na huo ugonjwa. Wacha, peleka kwenye madhabahu ya Bwana, peleka kwenye mashtaka. Usiumie moyo kwa sababu ya familia ya kwenu haieleweki, haina mwelekeo. Ilipaswa iwe na mwelekeo, ilipaswa iwe na ushirikiano, ilipaswa kuwepo na ushirikiano. Karosha karata, Yesu Kristo, ninafuta kila kitu cha adui. Vunjika nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu Kristo. Chakula kilichokaa tumboni, ratoba kasiria rindaba sakera, wao nanyunyiza hiyo damu, damu ya agano jipya, vunjika, toka ndani yake, moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto upite. Dada, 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 damu ije kwako. Dada, dada, damu ije kwako. Ukuta ulioko mbele yako vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa. Endelea kukemea, kemea nguvu za giza kwa jina la Yesu, kemea roho za giza, kemea roho hizo za giza, kemea roho ya mizimu kwa jina la Yesu. Dada sikia, damu ya Kristo ije kwako. Dada sikia, hiyo damu kwako, hiyo damu ije kwako, hiyo damu ije kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo damu dada yangu, dada, kuanzia mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho hakutane na hiyo damu ya Kristo Yesu ipate kumfungua kwa jina la Yesu. Simama, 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 simameni, simameni, endelea kuomba. Hii ni ibada ya kufunguliwa, sio ibada ya kawaida. Katika jina la Yesu Kristo, katipo farasha kaleta, kwa jina la Yesu, vunjika nguvu za giza, vunjika, toka kwa jina la Yesu. Yes, yes. Wacha operation ipite mpaka nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Wacha operation zipite. Rato mokasaya shili karanta basiria. Yes. Wacha operation zipite. Nalo posikiria. Usije ukaingia mahali mama yako ameingia. Usije ukaingia mahali baba yako aliingia. Usije ukaingia mahali mama yako aliingia. Hutaingia kwa jina la Yesu. Hutapita kwenye hizo nyayo. Kwa damu ya Yesu tunafuta hizo njia. Oh, uratibishaji wa giza tunafuta kwa jina la Yesu. Neno lolote lililotamkwa juu yako tunalifuta kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu tunaondoa wingu la giza, wingu la giza, wingu la mauti liondoke kwenu, liondoke kwenu, liondoke kwako kwa jina la Yesu. Mauti ya uchumi iondoke kwako kwa jina la Yesu. Yes, yes, yes. Yes. Msamaha hawa nilipata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una